Kwa ndio hivyo. Kama nilivyokuambia, kwa nakupenda sana.
Mbona imekuwa ghafla?
Hapana, sio ghafla. Sababu unajua imechukua muda mpaka hivi leo tunapata nafasi ya kukutana na kuelezea hivi. Yaani mimi naona huu ndio umekuwa wakati sahihi wa kukuambia hivi, wala sio ghafla. Pia sijakosea, nimekusudia. Kumaanisha kuwa nakupenda sana. Na wala usifikirie vibaya, labda sijui nafikiria kukuchezea. Hapana. Ni kwamba nahitaji hii furaha ambayo ninayo sasa hivi nikikuona nafurahi, basi iendelee kuwepo katika maisha yangu. Namaanisha kwamba uwe karibu yangu, inawezekana uwe hata mke wangu yani.
Du, nafikiri.
Bwana Yesu. Hapa unafanya nini?
Napumzika.
Kwa hiyo umefika kutoka chuo kwenda nyumbani, unafika hapo kusoma na mama zako eti. Sasa njoo. Mbavu wewe. Na wewe kaka, koma kumfuatilia mdogo wangu, umenisikia eh? Mdogo mbona mwanafunzi huyu? Sawa?
Kwa mwanangu, kama nilivyokuambia, wewe ndugu yangu unaitwa Juma. Hilo jina la Abdurrahmani si mimi silijui. Na huyo ambaye anakuambia unaitwa Abdurrahmani, huyo ni muongo. Wewe mwanangu unaitwa Juma, na huyo mke ambaye unasema una mke, mkeo wewe nakumbuka uliniambia kwamba kachukua kila kitu ndani kwako, kaondoka navyo vyote. Sasa unakuja kuniambia una mkeo, si unaitwa Abdurrahmani. Wewe unanichanganya.
Yaani unaona uko unavyochanganya wewe? Yaani mimi ndo ananichanganya kabisa, sikuelewi. Kwa sababu kule mimi nilipozinduka naambiwa naitwa Abdurrahmani na nimekuta mazingira yangu nyumbani hapo safi kabisa, kuna kitanda, godoro, kila kitu. Sasa unapokuja kuniambia kwamba wewe unaitwa Juma, sijui mwanamke wako kaondoka na kila kitu ndani, sijui kaniacha vipi? Sikuelewi ndugu yangu. Yaani unanichanganya, sikuelewi.
Sikia mwanangu, mimi nakusanua issue hapa. Wewe hapo ulipo sio kwako. Yaani wewe mwanangu mpaka dakika hizi usikute ushaibua afu mtu mzima. Yaani hapo sio kwako mwanangu. Kwako wewe kama ninavyokuambia. Kwa sababu mimi mara mwisho natoka kwako, au sio? Tumeongea vizuri mwanangu. Kama mimi mke wangu kila kitu kaondoka nacho. Nikaja nikakwambia na mimi mke wangu naona kama naelekea kwako wewe. Umeona, nikaondoka nikakuacha hapo. Nashangaa leo nakutana na wewe unakuja kuniambia wewe unaitwa Abdurrahmani na umesahau kila kitu. Sasa
Afu acha zako. Wewe unaongea umekula kwanza kweli? Au unaongea sababu ya njaa tu imekusibu?
Mimi nimekula mwana.
Tio, ulikuwa na mke akachukua kila kitu ndani akakuacha mtupu. Wewe una akili kweli mwanangu?
Mwanangu nisikilize mimi, hizo sio complain. Hiyo ni kweli mwanangu.
Wewe kwangu mimi unapajua? Nikwambia nipeleke sasa hivi utanipeleka?
Haijawahi kunipeleka nyumbani kwako kwa kweli.
Sasa uona ushahidi gani kama mimi ndani nimechukuliwa kila kitu?
Lakini ndugu yangu kiukweli kabisa, yani mwanangu wewe utakuwa umepigwa zongo. Hilo zongo
Yaani mwanangu nahisi wewe una matatizo. Yaani kwa sababu wewe umepitia matatizo, nahisi kwamba yamekuathiri kisaikolojia. Kwa sababu kwamba hauwezi kama mtu na akili timamu ukaja ukamfuata mtu usiyemjua, alafu unazungumza na vitu usivyovijua. Kwa sababu ungekuwa unanijua ungezungumza vitu ambavyo unavijua. Wewe unaweza kuzungumza kuhusu mimi au unamtaka mke wangu?
Ah, haiwezekani.
Sasa kama haiwezekani unakuja kuzungumzia kitu gani hapa?
Sikia mwanangu, usifike mbali.
Hebu jichenge mwanangu.
Basi kama ndio hivyo, endelea kung'ang'ania kwa sababu ulipotoka pagumu. Pangu pakavu tia mchuzi, hela unatafutwa duniani haupo. Lakini mwanangu mimi nakusanua nishukui hapo. Kwamba yani hapo ulipo sio kwako. Wewe mwanangu unaitwa Juma na mkeo ndo kama hivyo, kaondoka na kila kitu mtaani. Fanya mpango mwanangu, rudi kwenu.
Hebu stuka basi kama umelala ndugu yangu.
Oa, hebu jikatae, jikatae mwanangu. Sio karibia tu siku hapa.
Poa bwana, hamna noma mwanangu.
Ah, wewe jichenge bana.
Mwanangu. Usifike mbali.
Ila mbona kama kweli achizungumza mshikaji. Maana tangia nilipotafahamu naongea na mwanamke ananiambia mke wangu. Lakini sijai kujua tena mawazo au fikra tu kwamba nishaikuwa na mwanamke design ile pale. Hivi na maana hata kama nimepoteza kumbukumbu, hata kuna baadhi ya vitu tumeshindwa kujua kwamba huyu mwanamke wangu. Mshikaji sija kawa na kitu nimemdharau hapa. Ila Mungu yupo. Naamini kwamba atanitoa katika haya majaribu. Yaani kama ni mtihani basi Mwenyezi Mungu ataniepusha. Yangu nimerudi.
Karibu.
Vipi kwani?
Poa.
Naona umepoa. Nimerudi mume wako baada ya kufurahi kunipokea kwa sherehe. Eh? Sasa mbona unakuwa hivyo?
Kwani siku gani ushakuja humu ndani bila kutoa taarifa?
Unajua mke wangu, mimi na wewe unajua tumeishi wapi. Alafu mimi nimekuzoea. Siku zote mimi huwaga nikirudi hata kazini unanipokea kwa bashasha. Unanipokea kwa uzuri, yani mpaka mwenyewe na enjoy. Lakini leo umenibadilikia kabisa. Sura imebadilika.
Kwa hiyo
Au ila nimekosa kuja.
hiyo buku yako ya kila siku ndio useme hela. Angalia nilivyokuona, ulinikuta hivi?
Haya basi, buku likalikutoshi.
Ulinikuta hivi, niangalie.
Haya.
Kaa vizuri. Hujui ile sofa nimenunua shilingi ngapi? Unajitupa tu kama mzigo. Toa miguu yako nipite. Nipishe bwana, nipite.
Wewe una shida gani?
Bwana nipishe nipite bwana, kwa miguu gani? Hebu toka hapa, miguu yenyewe kama kijiti.
Shoga yangu. Mbona mganga wangu aje kufeli? Yaani kwa mimi ninavyokuambia yule bwana, kumbukumbu mpaka sasa hivi hana hata vizuri. Yaani hata akiniona hakumbuki chochote kile, yani upo upo kama zizita tu yani. Unajua yule mganga kweli mimi namuaminia.
Shoga yangu, mimi mwenyewe sasa hivi matarajio yanakuwa na mdogo wangu. Ah, biashara yangu inaenda kwa kama zamani. Mganga wako full.
Shoga yangu yule aje kunifurahisha kwenye
Sasa hizi jamani.
Salama.
Wema.
Wema.
Naona mpo. Mnapiga umbea. Haya bana, ngoja niwaache.
Haya, karibu.
Ila mmependeza.
Asante.
Haya bana, ngoja niwaache.
Hapo.
Mmependeza lakini.
Shoga yangu.
Kweli mganga kiboko jamani, sio nimpe nini mie jamani. Hebu kwanza nimwangalie tena.
Yaani kabisa kabisa kumbukumbu hata kujua shoga yangu.
Atanijua wapi? Hapa bado. Mbona yupo hapa yule?
Niambie.
Je, kufeli bwana.
Ah, shoga yangu.
Kwa hiyo tu najiaminia shoga yangu. Nikufeli. Mganga wangu mimi yule. Tamtafutia tu kitu nini. Hapo bado. Yaani hata kumbukumbu zikianza kucheza tu.
Yaani naomba Mungu kwa nipate.
Ndoa sijali shoga yangu kuhusu ndoa, wewe usijali utaipata tu. Muombe Mungu. Lakini mganga yule aje kufeli.
Maana nimechoka kuwa single.
Lakini ile dawa kweli unaitumia wewe, mbona kama
Ndio. Naitumia sasa hivi naona afadhali. Biashara kabisa zinaenda. Kama zamani.
basi na mume atakuja mambo la mume shemo kutusaidia.
Napata handsome boy.
Wewe mchagua mume tu kuoga.
Nikitembea sasa kuna mweusi weusi.
Snati. Snati.
Wewe tena. Ushaanza kuwashwa. Haya, shida.
Hebu nisikilize. Unajua unanichanganya.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini?
Tangu nimekuja hapa, mimi sikuelewi kabisa, ninakwenda unaenda huku unaenda huku. Yaani sikuelewi kabisa. Shida nini kwani?
Kwani unatakaje?
Mimi nataka nijue. Shida ni nini ambayo unahangaika hangaika? Ueleweki. Maana sura yako inaonekana ina hofu sana. Kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Kuna msiba?
Hamna msiba.
Kuna mtu kafa?
Utajua wewe. Kwanza sitaki maswali mengi. Maana kuna mtu ashanichanganya. Lazima.
Kaa chini.
Lazima.
Nimekwambia ukae chini. Kama unatafuta ubaya na mimi, endelea kusema hivyo hivyo. Yaani kuna muda tunatakiwa tuheshimiane, muangalie kwanza. Mashavu kama barakoa.
Bora mie. Wewe mwenye pua kama tangawizi umeliona?
Ulione kwanza. Yaani kazi kusimanga wenzako tu. Oya, nani kakuruhusu kuingia ndani kwangu bila ruhusa yoyote?
Mke wangu. Huyu ni nani? Na anasubutu vipi kuniuliza kwamba mimi ni nani na nimeingiaje humu ndani?
Maana huyu kumbe mume wako. Eh? Huyu mume wako huyu?
Oya, anasubutu vipi kumpiga mke wangu mbele yangu?
Bro. Tena samahani sana. Tena nakuomba usije ukarudia kuongea neno mke wangu. Huyu sio mke wako.
Hapana.
Huyu ni mke wangu mimi.
Wewe, mimi ni nani?
Abdulkarim.
Abdulkarim. Ni Abdulkarim au Abdulrahman?
Abdulrahmani.
Na maana mpaka jina langu ulijui, si ndio? Ni nani yako? Ni nani kwako?
Rafiki yangu.
Rafiki. Leo nimekuwa rafiki baada ya wiki nzima kukaa hapa na wewe. Tangu nimepoteza kumbukumbu yangu, nimeishi nawe kama mke, nimeishi nawe vizuri na kuhudumia kama mke wangu. Leo hata mimi rafiki. Mama, mimi ni mpumbavu, si ndio? Huyu mpumbavu mwenzio ndio mwana ni muhimu sana kwako, si ndio?
Wasikia bro. Mimi sio mpumbavu. Wewe ndio mpumbavu. Alafu kingine, nikija nikakukuta unaingia tena humu ndani au nikaja nikabaini umeingia tena humu ndani ukamfuata mke wangu, nitakufanya kitu kibaya. Tena leo umekuja siku nzuri sana. Sina hasira. Ningekukitakita hata visu. Yaani mwanamke, yaani mimi natoka unaingiza mwanaume, si ndio? Yaani ulikuwa unacheza mchezo wa kubandika na kubandua.
Hapana.
Huo mchezo unaofanya, yaani mimi siwezi kufanya. Na hata nikiufanya huwa nafanya huko, sio hapa hapa ndani. Poa, nisikilize bro. Mimi nakuomba uondoke, sitaki matatizo. Nakuomba uondoke sasa hivi chumbani kwangu.
Leo mwanamke. Huyo mwanamke ni mbaya sana. Tena ni zaidi ya shetani. Ila kweli legenda. Utalipa nakwambia. Afu blaza,
Wewe ni mwanaume. Na hili litakufika siku moja. Naondoka si kwa sababu nakuogopa, Kwa sababu mwanamke ameamua kuchagua wewe, amenikana mimi. Nenda. Nilipoteza kumbukumbu. Sina ninachokumbuka maana changu mundani. Kwa hiyo sijui kama hizi ni mali zangu au sio zangu, atanilipia.
Wewe katae mwanangu. Wasikia bro? Hilo shati ulilovaa ni la kwangu pia. Kwa hiyo nakuomba ulivue. Naomba ulivue shati langu. Oya.
Kama sio shati tu mwenyewe.
Basi vua.
No.
Hicho si ndio unakitaka?
Hapana.
Kwamba mimi niaibike, si ndio? Sio kesi. Sema kuna nini kingine cha kwenu? Toka nje. Kuna nini kingine kibaki cha kwenu? Sema.
Hivi mwanamke, nini ambacho unakikosa? Mbona unanifanyia hivi? Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka, unaingiza mwanaume. Usikilizisha.
Unanilisha vizuri.
Siku bila kula.
Unanipa.
Sasa kwa nini unanifanyia hivi?
Upo ya mwanangu.
Kama unitaki nieleza mapema. Kama upige usingenipigia simu.
Mungu ni kwa mbali. Nisamehe usirudie tena.
Nasikia. Yaani kwa hasira zangu hizi ambazo nilizokuwa nazo kumalizia usiku. Usiku wa manane. Nakushughulikia mpaka asubuhi, hizi hasira hizi ndio nitakuja kuzimalizia kwako.
Matatizo sana. Sasa hizi unatoka wapi?
Nilikuwa hapo tu mtu wakati mume.
Umetoka hapo wapi? Mimi napajua.
Mbona unanifokea na wewe una visani vyako au?
Kwa mimi nakuuliza swali na unaniuliza, sio?
Mume wangu, hebu achana nayo mambo basi. Kama ni mabwato tutapeana huko ndani. Mimi hapa nipo na bomba la furaha, hebu usiniharibie furaha basi. Kwanza nimekutana na ule kaka sasa kumbukumbu leo.
Kaka yupo.
Si Juma? Juma tunaenda kwa mganga naye umesahau?
Ah, ehe. Hebu niambie kwanza imekuwaje kwaje?
No.
Kwaje?
Ah, nyaa kumbe unapenda umbea eh? Hapo ndio ninapokukubali sasa. Hebu tuendelee sasa.
Nijuze vizuri.
Nimekutana na yule chizi. Kapoteza kumbukumbu. Nipo na ule shoga yangu jikedume yule. Penda umbea umbea.
Ah, yule mshirikina mwenzako.
Ndio huyo huyo. Napiga stori zetu. Naye anataka mambo hayo yule mganga ndio maana sina anaitaka. Kwa hiyo tunaongea kuhusu maswala. Katika kuongea naye yule bwana asipiti anatusalimia tena kwa furaha, hata kumbukumbu hata moja ile kunikumbuka hana. Unajua ni hanikumbuki. Mimi nishakudanganya yeye mpenzi wangu. Yaani hana kumbukumbu ya chochote kile. Mimi kwa nahofia nikajua labda huenda atanihofia kunistukia. He, kumbukumbu ndio kwanza nilichangamkia yani. Kwani mganga fundi yani asikwambie mtu.
Aha, kumbe ndo maana. Unajua kuna tukio hapa najaribu kulifikiria. Basi inawezekana dawa kweli inafanya kazi.
Tukio gani tena? Ila haya, najua una njaa, ngoja nikakuandalia chakula kwanza wewe.